That fight was there, and they were given 24 hours to leave Turkana and other Kenya.
Wakazi wa Somaliland hii leo wanafanya uchaguzi wa kumchagua rais na pia kuchagua vyama vitatu vya siasa nchini humo. Wagombea watatu wanawania urais na tayari wote wamepiga kura. Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu Jeff Kirui ambaye yuko mjini Somaliland kufuatilia uchaguzi huo. Taarifa hiyo aliandaa muda mfupi uliopita na sasa tuisikilize.
Naam, hujambo, tuko katikati mwa jiji la Hargeisa, mji mkuu wa nchi ya Somaliland, ambapo siku ya leo ni siku ya kupiga kura. Wakazi wa nchi hii kote wanaenda kupiga kura kumchagua rais ambaye atawawakilisha kwa miaka 5 ijayo. Hivi sasa tulikuwa hapa kutangia mwendo wa saa 1 asubuhi, na ukiona foleni ni ndefu, watu wakiwa na hamu ya kupiga kura. Wagombea watatu wanatoana kijasho kutafuta nafasi hiyo ya urais. Kuna mgombea ambaye ni rais wa sasa Muse Bihi ambaye anatetea kiti chake na anatetea kiti hicho kwa chama cha Kulmiye. Pia kuna mgombea wa upinzani ambaye anatoka kwa chama cha Wadani ambaye anaitwa Mohamed Abdirahman. Yeye pia anatumai kwamba atapewa nafasi ya kuongoza taifa hili la Somaliland kwa miaka 5 ijayo. Kisha kuna mgombea mwingine wa chama cha UHID ambaye ni Faisal Ali Warabe. Yeye ndiye pia anayetafuta nafasi ama fursa ya kuongoza taifa hili la Somaliland. Kumbuka kwamba vituo vya kupiga kura kwa mujibu wa tume ya uchaguzi nchini humu wanasema kwamba vituo vya kupiga kura vinapaswa kufunguliwa mwendo wa saa 1 asubuhi na kufungwa mwendo wa saa 12 jioni, na yeyote ambaye atakuwa kwenye foleni kufikia wakati huo atapewa fursa ya kutekeleza wajibu wake kikatiba ya kupiga kura. Lakini labda nikujuze tu ni kwamba siku ya leo kuna chaguzi mbili ambazo zinafanyika. Ya kwanza ni uchaguzi wa urais kati ya wale watatu ambao wanagombea kiti hicho. Kisha kuna nafasi ya kuchagua chama ambacho kitakuwa kinatambulika kikatiba katika taifa hili la Somaliland. Kwa mujibu wa katiba wa nchi hii inasema kwamba ni vyama vitatu tu ambavyo vinakubalika. Na hivi sasa katika taifa la Somaliland kuna vyama vitatu: chama cha Wadani, kuna chama cha Kulmiye ambacho ndicho chama tawala, kisha kuna chama cha UHID. Na tulikuwa tumeweza kuzungumza pia na baadhi ya wakazi kutuelezea tu jinsi shughuli imekuwa tangia mwendo wa asubuhi, na hivi sasa tusikize maoni yao.
Waiting this opportunity for 7 years. So today we are ready to elect candidate we want.
I am ready to now to vote and to elect my presidential candidate and my party. And I hope to win. If I will be not win, I will be and accept the result.
All the people are waiting in the election, and in the last in the first day, the people come here is all are ready to take in the election.
I'm Somalilander. I am vote card and National Somaliland.
Wagombea wote wamepata nafasi ya kupiga kura. Wa kwanza alikuwa rais wa sasa Muse Bihi wa chama tawala cha Kulmiye, kisha akafuatwa na kiongozi wa upinzani ambaye ndio mwenyekiti wa chama cha Wadani, na wa mwisho kabisa alikuwa ni mgombea wa chama cha UHID ambaye ni Faisal Ali. Na wa kwanza ambaye ni rais alifika mwendo wa saa 2 akapiga kura, wa pili wa Wadani alifika mwendo wa saa 2:30 akapiga kura, kisha wa mwisho na watatu Faisal Ali alipiga kura mwendo wa saa 3:15. Na ilivyo sasa ni kwamba taifa hili la Somaliland lina watu takriban milioni 6. Kati yao milioni 1.2 wamesajiliwa kuwa wapiga kura na watakuwa wanapiga kura kwenye vituo mbalimbali, takriban vituo 2630. Na tunaarifiwa kwamba kuna teknolojia mpya ambayo wanaitumia hivi sasa ya kuwatambua wapiga kura kupitia teknolojia maalum ya kutambua ama kutumia macho kuwatambulisha, na tutakuwa tunapata hali halisia haswa kwenye vituo hivyo, tupate kupata tathmini jinsi teknolojia hiyo inavyofanya kazi.
Asante.